Tathmini ni kioo unachokiweka mbele yako, kujipima na kuona unakwendaje kwenda mbele.
Katika tathmini tuliyojumuisha ni kwamba REA ndio amekuwa top performer katika evaluation ya quarter 1, akifuatiwa na PBPA ambaye ni performer wa pili, alafu tuna TANESCO wa tatu, tuna PURA wa nne, EWURA wa tano na TPDC ni wa sita.
Watu wanapaswa kufahamu, msisubiri waziri tu ndo atoke kwenye media. Ninyi wenyewe wakuu wa taasisi, tengenezeni muda mwende mkazungumza hayo mafanikio tulionayo, wananchi wajue Mheshimiwa Rais amefanya nini kwenye sekta yenu ya nishati. Mheshimiwa Rais anafanya kila kitu watu wapate huduma nzuri. Hakuna mtu mwingine wa kuyazungumza isipokuwa ninyi.
Kwa sasa hivi uwezo wa uzalishaji wa umeme kwa mitambo ambayo iko kwenye mfumo wa gridi ya taifa inafikia megawati 2842.96. Uwezo huo wa uzalishaji kwa siku chache za usoni utaongezeka kufikia megawati 3077.96 baada ya mtambo namba 5 wa Julius Nyerere kuingizwa kwenye mfumo wa gridi. Mahitaji yetu makubwa sana kwa sasa yamefikia megawati 1792.53 ambayo tuliyafikia tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024, na tunatarajia kwamba kuelekea mwishoni mwa mwezi Disemba mahitaji hayo yatakuwa kufikia kiwango cha megawati 1820 ambacho bado kitakuwa ni chini ya uwezo wetu wa kuzalisha kama nilivyoutaja awali.
Lakini mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 hali ya upatikanaji umeme vijijini kwa upande wa vijiji vimebaki 78 na kwa upande wa vitongoji vimebaki 1365. Pamoja kwenye vitongoji tuko nyuma, kuna miradi sita inaendelea, iko kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji, ambao vitongoji 7806 vitapata umeme kupitia miradi hiyo, na kukamilika kwake kutapelekea umeme kwenye vitongoji tuwe tumefikia asilimia vitongoji 40,715, ni karibu asilimia 70. Kuna miradi tisa inaendelea na iko kwenye hatua mbalimbali, lakini pia tunatarajia miradi mitatu itaanza ndani ya mwaka huu wa fedha, na katika kutekeleza miradi hiyo jumla ya vijiji 4071 vitapata au vishapata, pamoja na vitongoji takriban 17,674 vitapata umeme, mitaa 426 na maeneo maalum kwa maana vituo vya afya, pambo za maji na migodi na maeneo ya biashara 1097 itapata umeme.